Hello, karibuni tena katika tutorial zetu za kompyuta. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kushughulikia mafolda au mafaili ya kompyuta. Jinsi gani unaweza uyanyambue na jinsi ya kuyahandle everything, jinsi ya kuyamanipulate kama hivyo. Cha kwanza tutajifunza kutengeneza folder. Cha pili tutajifunza jinsi ya kulicustomize folder na pia tutajifunza jinsi ya kulificha folder, kulificha na kulifichua. Tukianza moja kwa moja jinsi ya kutengeneza folder katika kompyuta yako, hapo uta right click kwenye mouse yako, either ni mouse ya ile ambayo ni inafaa kuattach au kwa kutumia hii ya kompyuta hapo kwenye touchpad hapo. Kwanza kutengeneza faili uta right click kama hivyo. Ukisha right click kuna option zinakuja, kuna kuview, kuna kusort. Sisi tutakuja kwenye new kwa sababu tunatengeneza new file. Utakuja hapo kwenye new file, utaklik hapo, utarename labda example. Tusitumie Kiingereza, tutumie Kiswahili. Utaliita jina mfano wa faili, mfano wa faili. Ukishamaliza kwa kutumia mouse yako hiyo hiyo unaweza ukliki pembeni, litakuwa tayari limeshatengenezwa, au utakliki enter kwenye PC yako ukishamaliza kuandika. Then tumetengeneza folder letu hili hapa. Sasa tutajifunza properties au namna ya kulichezea hili faili. Uta right click, zitakuja option hapo, kuna kuopen, sijui kufanya nini hapo, kuna kukati, kuna kucopy. Utakuja kwenye properties. So ukija kwenye properties hapo kuna general, kuna sharing. Sasa sisi tutakuja kwenye kucustomize kwa sababu ndo darasa letu, tutajifunza leo kucustomize. Haya mengine tutajifunza siku nyingine. Kwenye kucustomize utaklik hapo kwenye kucustomize. Sasa kuna general hapo. Mimi napendelea to customize, to change icon ya hichi hii na ni muonekano wa hili folder. Utakuja hapa kwenye kuchange icon ambapo itakupeleka kwenye bunches of nani hii icons nyingi sana utaziona. Kwa hiyo utachagua moja katika icon hizi hapa. Mfano mimi napenda kuchagua hichi kidunia, sababu dunia nzuri, japo usipende sana kwa sababu unaondoka. Utaklik okay, kisha click okay hapo uta apply changes, alafu utaklik okay. Tunaona kabisa faili letu limebadilika muonekano wake. Kitu kingine tutajifunza jinsi ya kulificha hili faili lisionekane. Utakuja kwenye faili lako, utaliselect kama hivyo, utalichagua kama hivyo, halafu uta right click. Ukisha right click utakuja kwenye properties hapa. Ukishakuja kwenye properties hapa, kuna hizi option mbili zimeandikwa read only na pia kuna hidden. Sasa hii hidden hii inamaanisha unaficha faili lako. Kwa hiyo uta select hapo, halafu uta apply hapo, linakuambia do you want to apply these changes to this folder only, do you want to apply it to all subfolders? Sasa kama folder lako lilikuwa na mafolder mengine ndani, ndio anakuuliza hapa kwamba unataka haya mabadiliko uyafiche na yale mafolder mengine. Kwa hiyo mimi utachagua nini? Utachagua apply changes to this folder and all subfolders na files zake. Kwa hiyo utaklik okay hapo, utakuwa tayari umeona faili letu limepotea. Sasa ili tulione faili letu, kwa sababu hamna namna hapa hatulioni. Ili tulione, utaingia kwenye file explorer kwenye mafaili yako, diski zako hapa, kwa kutumia hii file explorer.
Utakliki hapo, itafunguka kama hivyo. Then ukija huku juu huku kuna computer afu kuna view. Hapa kwenye view hapa utapa kliki hapa, ama mbali kama hutaki kukliki hapo, ukipita huku mbele kabisa huku kwenye kona kuna kama kimshale kinachoshuka chini. Ukipeleka tu mouse hapo inakuambia expand the ribbon, kwamba ukikliki hapa ina expand hizi option hapa. Sasa hizi option kuna extra large, kuna large icon, kuna medium icon. Sasa we don't deal with icons, hatudili na hizi icons, tunadili na folder leo. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye hidden nini item, tukiselect, tukipiga tiki hapa, umeona? Sasa ina maana hapa tunaruhusu kompyuta yetu ituonyeshe mafaili, ionyeshe mafaili na yale mafaili ambayo yamefichwa. Kwa hiyo tukiminimize, yani tukipunguza ukubwa wa hii Windows yetu, tukija hapa tutaliona faili letu hili hapa lina rangi kama ya kufifia hivi. Ukitaka sasa lisiwe katika hali hii, ukitaka sasa utoe katika hali ya hidden, kutoa katika hali ya kuwa imefichwa kuleta katika hali ya kawaida ya mafaili haya, uta right click kama kawaida, then utakuja kwenye properties, then hapa kwenye hidden uta untick au utaondoa tiki kukupa click, then uta apply. Kwa hiyo unatakiwa uconfirm, uthibitishe kwamba una uhakika unataka hili folder lifanye nini, lionekane. Kwa hiyo uta click OK hapo. Kwa hiyo folder letu limerudi katika hali yake ya nini, ya kawaida. Then kitu kingine ni jinsi ya kupanga mafaili yako, kupanga files na folder na mafolder. Mfano hapa tunataka labda nataka nipange kwa sababu hapa yako ovyo ovyo, labda kuna hii mfano, kuna water, kuna epidemic, kuna A, yani zimechanganya, zijaenda kialphabet, unaona. Kwa hiyo tutaka sasa kupanga mafaili yetu, tuna hapa hapa uta right click, then utakuja hapa kwenye sort. Sasa inategemea unataka upange kwa majina au kwa size au kwa item type, nani, kwa aina ya kitu au tarehe, kwa tarehe faili ambalo limefanya nini, limetengenezwa au limefanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo tukija mfano tukisema to sort by size, umeona? Kwa hiyo itakuja hapo size hiyo inaanza size kubwa, itakuja hiyo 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 mpaka tukisema to sort by name, umeona? Kwa hiyo inaanzia sort by name. Kwa hiyo tunaona inaanza herufi ya juu inashuka ya chini. Hii huko recycle bin, hii iko ni special case hii. Kwa hiyo tutalizungumzia katika session nyingine. Then ukitaka labda uview, sasa tunataka kuview hizi nani zetu. Unaona kabisa hivi vipicha ni vidogo vidogo hivi, vi icon ni vidogo vidogo hivi. Tukitaka kuvifanya viwe vikubwa, tunakuja kwenye view hapa, tunasema large nini, large icons. Umeona yamekuja yamekuwa makubwa. Unaona sasa hii makubwa kidogo inajaza desktop yako, inaonekana kama uchafu. Kwa hiyo mimi napendelea vi icon medium nini icon, kwamba zinakuwa hivi. Pia unaweza kuseti kuwa katika small icons, vionekane vidogo kabisa kwa ku right click, then utakuja kwenye view hapo kwenye small icons, umeona? Kwa hiyo vinaonekana ni vidogo. Sasa kama una matatizo ya macho hapa kidogo inakuwa nini? Inakuwa mtihani. Na hivi hapa sikushauri sana kwa sababu vinasumbua macho katika kuangalia. Kwa hiyo tutarudisha katika hali ile ya medium icons ambazo kidogo hapa zinaonekana readability yake inakuwa ni nzuri, haisumbui macho. Then au katika view hapa kuna kitu kingine kwamba kunaita nini, auto arrange icons. Sasa hii auto arrange icons Ni kompyuta yenyewe inakusaidia kupanga vitu vyako. Kwa hiyo nikisema auto arrange, mfano kama hivyo, umeona iko hivi hivi, lakini siwezi kusogeza labda hili faili nikalileta hapa. Kwa hiyo mfano nikifanya hivi, umeona linarudi pale pale. Nikifanya hivi, hamna, linakataa, linarudi pale pale pale. Kwa hiyo auto arrange hii ni kompyuta yenyewe inaamua ipangeje nini mafaili. Kwa hiyo hiyo auto arrange kidogo tunafanya nini? Tunaiacha. Kwa hiyo ukitaka kuiondoa, una right click, then utakuja hapo kwenye view, then uta untick, utatoa hii tiki kwenye auto arrange icons. Kwa hiyo hapa nikitaka kumove file, umeona linakuja, umeona. Sasa hapa kama unapenda kupanga mafaili randomly, hapa inaruhusu. Kwa hiyo unaweza upeleke nani yoyote. Kufanya hivi just unashikilia hiyo nini left click hiyo, kama unaishikilia alafu unasogeza, wanasema ni ku drag, unaihold alafu una drag. Kwa hiyo kama hivyo, kama hivi. Sasa tumeona hapa uchafu uchafu, tunarudi katika ile nini auto arrange, kwamba iturudishie mafaili yetu kama kawaida. Kwa hiyo sema auto arrange zote zinakaa katika hali yake nzuri, ila I don't sipendi auto arrange. Kwa hiyo nafanya nini? Naitoa. Na maana hata nikitaka kifaili changu hichi hapa nakifanyia kazi, nakiweka hapa then nafanyia kazi. Kwa hiyo kifolda chetu hakina kitu chochote ndani. Kwa hiyo hii menu yetu tukitaka kuihide tunabonyeza tu hapo hapo, inafanya nini? Inahaidika. Kwa hiyo leo tumejifunza hivyo. Kingine, ukitaka kucopy folder, mfano kama ili nitaka nilikopi, nafanya tu na right click na copy. Nikitaka kupestia hapa hapa nafanya nini? Na paste hapa hapa. Umeona inakuja nini? Mfano wa faili copy, inaonyesha kabisa hii ndio copy. Unaelewana? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Asante kwa kuangalia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante na tuonane wakati mwingine.